Mwaka 1982 Februari tarehe 26 kuna wamba watano walihisi wao wanaweza wakaitikisa serikali kwa kuteka ndege ya Tanzania ATC. Yes, ndege hiyo ilikuwa inatoka Mwanza, ilikuwa inakuja Dar es Salaam na ilikuwa imeboard saa 11 jioni ilikuwa inaelekea Dar es Salaam na saa 11 dakika 20 ndio ilikuwa imeanza safari zake. Sasa basi kwenye hiyo ndege inavyosemekana kwanza Mwanza, kituo cha ndege cha Mwanza hakina security kubwa sana kipindi hicho mwaka 1982, tunaongea miaka mingi sana iliyopita. Wanasema kwamba kulikuwa hakuna security, wale jamaa wakawa wako ndani pia na abiria. Ndege ilivyopaa saa 11 dakika 20, wale majamaa wakainuka na wakaanza prosesi zao sasa za kuiteka ndege. Kitu kilichoshangaza sana kwenye utekaji wa hii ndege ni kwamba vifaa walivyokuwa wamevitumia. Kwenye normal cases unaweza ukasikia kwamba watu wametumia bunduki au wametumia aina nyingine ya silaha, lakini kwenye this case bunduki ambazo walikuwa wamezitumia zilikuwa zimetengenezwa kwa miti, zilikuwa sio bunduki za ukweli. Walikuwa wametengeneza mabomu, hand grenades zinaitwa zile za mikono. Sio walikuwa wametumia kitu gani, lakini zilikuwa sio za ukweli. Walikuwa pia wametengeneza kitu kama fataki hivi, wamechukua ile mishumaa minene meupe wamezungushia kama sellotape hivi, wakionyesha kwamba hizo ni fataki ambazo zinaweza zikawadhuru. Claim yao kubwa walikuwa wanataka Nyerere ajiuzuru at that time, wakiwa wanasema kwamba yeye kama rais alikuwa hafanyi kazi iliyokuwa nzuri madarakani, walikuwa hawaoni faida yake. Wakati at the same time huyo huyo Nyerere ndo ambaye alikuwa ameleta uhuru kwenye nchi yetu, na wanasema wao walikuwa ni vijana ambao wamejiunga, wako wengi ambao wana movement yao kabisa ambayo wanapigania haki za Watanzania na wao happens to be few of them. Hawa vijana walikuwa ni ndugu, yani walikuwa watano, kaka wawili na kaka tena wengine wawili, na mmoja alikuwa ni shemeji yao, meaning kwamba kwa wale wakaka wawili kulikuwa kuna mmoja anaitwa Saidi Memba na Musa Memba. Hawa ni ndugu, mtu na kaka yake. Na hawa Saidi Memba yeye alikuwa ana mke na watoto wawili. Sasa yule mke wake ana kaka yake, huyo shemeji yao, shemeji yake sasa ndo alikuwa naye pia part of them. Kulikuwa kuna Mohamed Ali Abdalla na kuna mwingine pia ambaye alikuwa anaenda na hilo jina la mwisho Ali Abdalla pia. Hao pia walikuwa ni ndugu tena wengine wawili, na hao pia walikuwa na mke, yani mmoja wao alikuwa na mke ambaye pia ni dada yake na yule mke mwingine pale. Kwa hiyo umeona kama ni chain ya ndugu. Kwa hiyo jumla kwenye ndege wao walikuwepo watano na wake zao, familia zao pia zilikuwepo kwenye ndege. Si umeelewa? Basi ndege iko angani, wanatakiwa watue Dar es Salaam, ikashindikana, ikabidi waende wale waliokuwa wameiteka ile naniliu ile ndege. Kwanza mkuu wao alikuwa ni Saidi Memba, walikuwa ni wana miaka 25, hamna hata mwenye miaka 30 hapa. Miaka 25, 23, 24, 26, yani ndo mkubwa alikuwa na miaka 26. Lakini kiongozi wao alikuwa ndio Saidi Memba ambaye sasa yeye alikuwa ana miaka 25. Kwa hiyo akawa amemwamuru rubani aiamrishe ndege iende mpaka Kenya, ikatue kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta. Na at that time kwenye captain aliokuwa anaiongoza hiyo ndege anaitwa Deo Mazula, nadhani kama wote tutakuwa tunamfahamu, ni very very famous, jina lake ni very very famous. Basi wakafika kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta, wakatua pale ndege yao, lakini wakawa wameshindwa kutoka. Wakawa sasa wanaamrisha, wakawa wanatoa commands zao kwamba Nyerere inabidi ajiuzuru. Na huku Nyerere yani muda wote kwanza alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Anarudi nyumbani ndo anaambiwa kwamba bwana, kuna hawa watu wameteka ndege. Sawa. Sasa kipindi hicho waziri wa habari na uchukuzi bwana alikuwa anaitwa Malecela akachaguliwa kwamba ndo alisimamia hili swala na ahakikishe kwamba hii ndege inarudi, hawa watu wanakamatwa. Basi Malecela akawa anafanya communication kule na watu wa Kenya wakiwa wanajaribu kwanza, alifunga safari, ibidi kwanza aende Kenya. Kufika kule wakawa wanajaribu kuhakikisha kwamba ile ndege inarudi Tanzania, lakini kwa demands ambazo walikuwa wanazitoa wale ambao walikuwa wako kwenye ndege wameiteka ile ndege, walishindwa kuirudisha ile ndege, na wale watu wa Kenya wakabidi waiachie ile ndege iondoke. Basi ile ndege ikatua na naniliu ikaamsha popo mwanangu, ikaenda hadi Jeddah, Qatar. Wakawa wamefika kule kwanza, wale wananiliu waliokuwa wale ambao wanasimamia mambo ya airport kwenye hiyo nchi wakawa wameiona ile ndege sasa imekuja kwenye boundary ambayo sio, haikutakiwa kuwepo. Kwa hiyo wale hawana taarifa ile ndege kwamba itatua pale kwenye ile nchi, kwa hiyo wakawa hawataki kuipokea ile ndege. Sasa kule ndani ile ndege imeshasafiri muda mrefu sana, mafuta haina, na tunajua ndege zinabidi zitue kwenye vituo vijaze mafuta and then safari ndio iendelee. Basi yule rubani na Deo Mazula akawa ameomba kwamba tunaomba tu Shuke hapa kwenye uwanja wenu wa Jeddah tuweze kujaza mafuta tuendelee na safari because we have no way out. Tumesha safiri muda mrefu, hatuna mafuta na we don't want any chaos. Basi hiyo ndio ikawa sababu pekee ambayo wakawa wameruhusiwa kutoka kwenye huo uwanja wa Jeddah Qatar, wakaweza kuweka mafuta lakini hawakuweza kufanya kitu kingine chochote. Baada ya hapo wakaamsha, wakaenda hadi Uingereza. Walivyofika Uingereza, yani wao wakawa sijui wanahisi kwamba wakifika Uingereza kule wataachiwa, watatetewa au anything like that. Wakafika kule Uingereza, wakatua kwenye uwanja wa ndege wa Uingereza. Wale wa Uingereza tayari walikuwa wameshataarifiwa, na on top of that tayari kulikuwa kuna waziri ambaye wanasemaga ni balozi ambaye yuko nchini Uingereza, balozi wa Tanzania. Kwa hiyo na yeye akawa ameanza kushughulikia lile swala na kutaka kusikiliza zile demands. Uzuri ni kwamba Uingereza na Tanzania tayari we have a good relationship. Wale walikuwa ni wakoloni wetu, kwa hiyo wao ndo walikuwa kama vile wanatuguide in every kind of way kipindi cha uhuru wetu. So wakawa wameshikilia ile ndege na wale walikuwa bado wako ndani. Na kwanza ninaomba nirudi nyuma kidogo. On the process kule angani, wakati wanaendelea walivyokuwa wanaendelea kuwa pressurize, sijui twende huku twende kule, walikuwa kuna mmoja wa abiria ambaye alikuwa anasafiri alikuwa na bastola. Alipofika airport ilibidi a hand over ile bastola, alafu akifika airport nyingine anaposhuka ndo huwa wanapewa. Hiyo ni protocol ambayo inajulikana. Lakini sasa ile bastola yake ilikuwa anayo rubani na ndo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo wale walivyogundua kwamba kule ndani kwenye ile ndege kuna bastola, walichukua ile bastola na kwenye wakati wanatishiana wakampiga risasi mmoja wa rubani aliokuwa anaendesha, sio Deo Mazula, mwingine, wakampiga risasi, lakini he was fine. Basi kufika kule Uingereza waka here and there kwamba tunataka Nyerere ajiuzuru na nini na nini. Balozi akamwambia, how comes unataka Nyerere ajiuzuru wakati watu wangapi, nyinyi mpo wangapi kwenye movement yenu? Wakasema kwamba sisi tuko watu 3,000 sio na nini na nini, tumeorganize. Kwa hiyo wakawa wanajaribu na wao ku buy time ili wale wachoke. Kwanza wale wamba walivyokuwa wametua kwenye airport ya Kenya, kitu kilichowafanya kwanza wawaze kwenda UK ni kwamba walimkumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu sana, Oscar Kambona. Huyu alikuwa ni waziri aliyepita wa mambo ya ndani, kitu kama hicho kama sijakosea, na huyu alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Nyerere, na baadaye walikuja kutofautiana ideology na vitu kama hivyo. Kambona akabidi aondoke aende Uingereza. Sasa wale walivyofika kule Uingereza wakawa wana demand, wanataka kumuona Oscar Kambona. Oscar Kambona sasa baada ya ile kuwa wanaenda back and forth kule Uingereza, Oscar Kambona ikabidi aende na aka intervene. Alivyo intervene yeye ndo akafanya hii issue nzima ikaisha. Wale majamaa kumbe walikuwa ni inavyosemekana, I don't know, inawezekana kwamba Oscar alikuwa anahusika na hawa vijana pia ku hijack, inawezekana moja kwa moja directly au indirectly, wale vijana walikuwa inspired because Kambona alivyokuwa ameondoka na kujiuzulu kwenye nafasi yake na kuondoka Uingereza, wale vijana wakawa labda ndo movement yao ilikuwa imelei hapo. Kitu kimoja ambacho nimejifunza kwenye issue ya sijui haya mambo ya utekaji, sijui tangu nimeanza kufuatilia hizi documentaries especially za nje, nilichojifunza ni kwamba watu wa nje wale ambao ni wana experience na mambo ya utekaji huwa wanapanga na escape plan. Hawa majamaa walikuwa wana plan ya kwanza, walikuwa hawana plan B, walikuwa hawana plan C wala nini, walikuwa wanaenda kula wapi? Basi walikaa sana kwenye ndege mule ndani na wale mateka wao mpaka kipindi, yani kuna muda walifika kabisa wamechoka, hawana maji, wanasikia kiu, wanataka chakula, si unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku they gave up, wakaja wakachukuliwa wakashikiliwa, nadhani na walihukumiwa nchini Uingereza. Issue yao ya hukumu yao kidogo haijawa very public. Hata hii taarifa hii story hautoisikia kwa watu wengi sana. Ni story ambayo ingekaa kwenye vitabu vyetu vya historia, lakini instead ni story ambayo tunajaribu kuitafuta kwenye mitandao ya kijamii, kwenye publications za nje na vitu kama hivyo. Media nyingi za nje ndio zilikuwa zina report hii case more than media za ndani. So hata kwenye story, hii story ilikuwa najaribu kudig deeper kupata information zaidi, unaweza kukuta information zote ambazo zimekuwa reported ziko vile vile, hakuna ambayo ina utofauti, hadi matumizi ya maneno journalists wanazozitumia kuripoti hii issue ni yale yale, hakuna kitu kipya. Sasa hiyo ndo story ya wa vijana walioteka ndege ya ATC. Until next time, bye.